Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Bana mtazamaji wa PMTV, tumefika mpaka maeneo ya Tabata Bima, na hapa tumekuja kuzungumza na afisa habari wa Tabora United Christina Mwagala.
Hivi.
Hiyo nayo unatafuna?
Nini haya?
Masega.
Haya unakula kabisa. Haya unakula hivi.
Mimi nione.
Na ni mazuri sana.
Bana director. Masega unajua?
Mazuri mno.
Unatafuna yote.
Unatafuna na meza. Hii ndio ile asali yenyewe, ndio maana nimekuambia kwamba tunauza.
Na hii mashabiki wa Yanga wakati mechi itachezwa Aprili 2 wanaruhusiwa kuja kuchovya.
Wala sio kuja kula hiyo. Wanaruhusiwa kuja. Hata sasa hivi kabla hata hawajaenda Tabora. Wakipita hapa tunauzia asali nzuri kabisa. Kabisa yani asali ambayo haina kipengele. Yani kipengele unatakiwa ukilete wewe mwenyewe.
Okay.
Karibuni sana.
Christina, maandalizi ya kikosi yako vipi kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans, mchezo ambao mara ya kwanza kulikuwa kuna taarifa kwamba mchezo hautachezwa pale, lakini tumeona juhudi ambazo wamezifanya kurekebisha pitch mpaka mchezo huu hatimaye sasa kuweza kupigwa pale pale. Maandalizi ya kikosi yako vipi? Na tumeona uko mjini na mechi kubwa hii mpaka sasa uko mjini na kikosi vipi?
Niko mjini naendelea kufanya mambo mengine, lakini pia nafikiri wiki hii kwa sababu tuna mechi Ijumaa, Alhamisi nitaondoka Dar es Salaam kuelekea Tabora kwa ajili ya kuendeleza sasa maandalizi ya siku chache ambazo zimebakia mechi yetu dhidi ya Young Africans. Na ijue kwamba kwetu sisi imekuwa kitu kikubwa mechi yetu dhidi ya Yanga kwenda kuchezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu msimu uliopita hatukucheza, yani tulikuwa tuna mechi na Yanga, mechi yetu ya nyumbani tulichezea Dodoma. Sawa.
Dodoma.
Kwa hiyo mashabiki wa Tabora hawakupata nafasi ya kuwaona Yanga wakija Tabora. Kwa hiyo safari hii hata uwanja ulivyofungiwa watu waliumia sana, lakini niliwahakikishia, nafikiri nilikuwa nazungumza kisha kabisa kwamba management tunafanya kila linalowezekana kwa siku 14 ambazo tulikuwa tumepewa kwa ajili ya kufanya ukarabati wa uwanja, tutakamilisha vizuri ili mwisho wa siku basi mechi hiyo iweze kuchezwa katika uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo uwanja kama ambavyo mna taarifa mlipata, uwanja wetu umefunguliwa. Kwa hiyo tunakwenda kucheza Ali Hassan Mwinyi.
Machinjioni
Yaani machinjio pale pale tunakwenda kucheza kwenye ardhi ya Chifu Isike na Chifu Mirambo. Kwa hiyo hakuna kipengele kingine tena ambacho kipo cha kusema kwamba sasa hatutocheza ile mechi uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Hapana, mechi itachezwa na mechi ni tarehe 2. Na unaweza kuona kwamba awali ilikuwa mechi imepangwa kuchezwa tarehe 1.
tarehe 1
Lakini baadaye bodi ya ligi kwa sababu ya mwingiliano wa ratiba ya michuano ya CRDB Bank Federation, kwa hiyo walitumia barua ambayo ilieleza kwamba wamesogeza siku moja mbele. Kwa hiyo badala ya tarehe 1 tutacheza tarehe 2. Na hiyo ni kwa sababu ya mwingiliano wa hiyo ratiba. Kwa sababu Tabora tunacheza na Kagera Sugar tarehe 28.
na mna mchezo na Kagera Sugar.
Lakini pia Young Africans wanacheza wao tarehe 29. Alafu mechi ilikuwa tarehe 1. Kwa hiyo kwanza tunaipongeza sana bodi ya ligi kwa sababu wamekuwa wakifanya kazi kubwa, kazi na nzuri ya kuhakikisha kabisa kwamba vilabu vinafanya kazi katika hali ya furaha. Yaani hakuna manunguniko. Sawa, yani kila mmoja
Kila mtu anaingia
japokuwa huwezi kumridhisha kila mmoja kwa sababu unajua kuongoza kuwa bodi ambayo inasimamia vilabu vyote ambavyo vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, ligi ya Championship, sijui na nini, sijui unanielewa? Yaani ni ngumu sana kuweza kumridhisha kila mmoja. Kila mtu anaweza kahisi anaonewa, lakini kwa hatua ambayo bodi ya ligi ambayo imepiga mpaka hivi sasa, tuna kila sababu ya kuwapongeza, lakini pia kuwaweka kwenye maombi kila siku, kwa sababu wanafanya kazi ngumu sana, tunapaswa kuwaombea kila itwayo leo. Kwa hiyo mechi sasa badala ya tarehe 1 mechi inakwenda kuchezwa tarehe 2.
kwa tarehe 2.
Kwa hiyo pale hakuna kipengele.
Hakuna kipengele.
Mtu alete kipengele mwenyewe. Akifungwa asiwe na kipengele kwamba nilifungwa kwa sababu nilicheza mimi FA Dar es Salaam nikaondoka nikaenda kucheza Tabora. Hapana.
Hakuna kukimbiana.
Yaani hakuna kukimbiana na hakuna kipengele. Yaani wewe ukija umefungwa, sema tunaipongeza Tabora, imecheza mpira mzuri, imetufunga. Sio sisi Tabora imetufunga kwa sababu tulikuwa na uchovu wa safari, tulicheza mechi tarehe 29, wao tukasafiri.
Tukasafiri.
Hicho kipengele na visingizio vya namna hiyo sisi Tabora hatuvitaki.
Okay, mimi nikukumbushe tu mtazamaji wa PMTV, mchezo huu Ambao utachezwa wa Tabora na Young Africans utaukuta kupitia www.pmbet.co.tz. Utaweza kubeti pale, na kama utabeti utapata nafasi ya kuweza kuingia kwenye draw na pia utaweza kufanikiwa kushinda aina gari ya Toyota Harrier na Nissan X-Trail. Lakini pia Idi Mosi tuna pambano pale la Mandonga Mtukazi atakuwepo pale Ruangwa, ambapo yeye atakuwa anakipiga na Saidi Mbelwa. Christina, majeruhi yako vipi kwenye kikosi chenu? Yakuba Sogne bado ataendelea kukosekana kwenye michezo ya hivi karibuni.
Nafikiri Yakuba scenario yake kwa sasa hivi bado. Yeah, bado kwa sababu alifanyiwa operation ni mwezi mmoja sasa umepita. Mwezi wa pili aliingia kwenye swala la kufanyiwa operation nchini Morocco, lakini anaendelea vizuri. Ila hatuwezi kusema kwamba anaweza akarejea katika hii mechi, labda mechi ya Yanga atakuwepo, hapana. Yaani ni moja ya mchezaji ambaye kusema kweli tunamisi sana kama klabu, kwa sababu ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri ambaye na amekuwa na mchango mkubwa sana katika timu yetu ya Tabora. Na kutokuwepo kwake pia tunaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho tunakikosa. Lakini hiyo kwa sababu kuna wachezaji wengine pia ni bora na wanafanya vizuri, tunaamini kila kitu kinakwenda kuwa vizuri. Kwa hiyo moja ya majeruhi ambao hatutokuwa nao ni Yakuba Sonye, lakini the rest wote wapo vizuri, tunaendelea na mazoezi.
Mchezo wa kwanza mlishinda goli 3-1 Azam Complex. Mnaenda kurudiana na Young Africans wakiwa katika harakati za kuifukuzia ubingwa kwa mara ya tatu, mara nne mfululizo. Mnaenda kucheza na Young Africans. Tukija kuangalia kikosi cha Tabora, mtu kama Chikola ambaye ana goli 7, lakini pia Helieta Makambo ana nafasi nzuri sana kwenye nafasi ya mbele, kuna Munganga pale katikati. Tutegemee kuona mchezo wa aina gani Christina, Aprili 2, ikiwa watu ndo wanaweza kawa kama wanasherehekea Idi pili afu wanadondoka pale Hassan Mwinyi.
Nafikiri watu watarajie kuona burudani nzuri kabisa ya pira asali, pira nyuki, pira utamu, pira mizinga. Yaani pira asali kama hivi. Yaani washuhudie kuona pira namna hii, pira masega kama namna hii, si ndio?
Kwa nachukua asali unaenda nayo pale.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ile mechi tunaitaka. Sawa eh? Yaani tunaitaka hasa. Yaani tunaitaka kwa sababu moja ya mikakati yetu sisi ni kutaka kuonyesha Watanzania kwamba Tabora haipo kwenye ligi kwa bahati mbaya. Tabora ipo kwenye ligi kwa ajili ya kuleta ushindani. Yaani sisi sio timu ambayo eti unaenda kucheza alafu watu tayari wanapiga hesabu kabisa kwamba ile pale zitapigwa nyingi.
Leo 10 wale.
Ushanielewa? Leo pale lazima watapigwa. Sasa hiyo Tabora haiko Tabora ya namna hii. Tabora ni timu ya tofauti kwamba watu wanapokutana na Tabora lazima wao wanapata homework ya kujiuliza, tunaendaje kucheza na Tabora? Tunaendaje kupata matokeo dhidi ya Tabora? Sawa? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ni mechi ambayo tunaitaka sana, tunahitaji mno. Kwa hiyo hata mashabiki wasio wanyonge. Sawa? Yaani sisi tuliwafunga nyumbani kwao, tunataka pia tuwafunge na nyumbani kwetu. Yeah, yaani tuliwafunga kwao, lakini pia tunataka tuwafunge na nyumbani kwetu kwenye ardhi ya Chifu Mirambo na Chifu Isike.
Itakuwa rahisi kweli? Jamani.
Yeah.
Wana Pacome Zouzoua na Ikangalombo.
Ndi mechi ile walicheza?
Ikangalombo mechi hii ile hakuwepo.
Hakuwepo. Ehe.
Jana amepiga goli tu.
Pacome alikuwepo.
Pacome alikuwepo.
Ah, okay. Sasa unatuambia
Lakini wanasema kama alikuwa yuko vizuri sana.
lakini mchezaji si ndio huyo huyo?
Hamuogopi Christina, tuongee tu kiuhalisia.
Kuogopa yani na mimi ndo nataka kujua.
Wanadondoka pale.
Yaani kuogopa kwa namna, yani kuogopaje?
Wanakuja tofauti sasa hivi, wanaitaka mechi.
Hamna shida hata wakija kinyume nyume. Wakija huku wanatambaa.
Kwani Yanga wanakuja kinyume?
Nasema hivi hata wakija kinyume nyume. So unasema wanakuja tofauti. Wakija kinyume nyume, wakija kwa kutambaa, wakija kwa kurukaruka hivi, yani wakija kwa kufanya hivi, sisi hatuna watakavyo kuja ndipo tutakavyowapokea.
Nyie mnawapokea. Na hii mechi ndio kama kuna kama ilizua kama kita fulani fulani wewe na Ally Kamwe. Nakumbuka.
Mechi ipi? Ile iliyopita.
Ya Tabora na Yanga. Kuna neno nilimwambia hapa.
Mimi sikumwambia mtu neno lolote. Mimi ambacho nilikuwa nazungumza, nilikuwa nazungumza ule uhalisia.
Lakini sio kwamba nilikuwa naongea na mimi, nilikuwa nazungumza uhalisia. Kwa maana sio yeye peke yake. Mbona hata nilizungumza kuhusiana na Amri? Kila mtu nilikuwa namchambua. Unajua kuna wakati natoka kwenye usemaji na kuja kwenye uchambuzi. Sasa uchambuzi siwezi kuchambua wachezaji. Nachambua wasemaji wa vilabu waliokuwepo.
Na yeye Ali alimind kwa sababu wakati anafanya interview afu Christina ndo kaja pale. Kuna neno ulimwambia, nimelisahau.
Kumwambia ile siku ile pale. Sasa unajua mtu akishafungwa kuongea chochote ni lazima. Sawa eh? Tena mwingine anaweza kupiga hata kibao kwa sababu anakuwa na hasira. Na ni mechi ambayo hakuitarajia kufungwa. Yeye anatarajia kabisa kwamba kama anavyofungaga wengine ajua huku na kwenye kitonga, huku kwenye kitonga. Kumbe huku bwana sio kitonga, huku lazima upande. Kute pale kuna ule mzinga wa nyuki ushushe. Sasa inategemea ukitaka kushusha mzinga wa nyuki, nyuki wamelala wameamka.
Na inategemea umevaaje.
Na utegemea umevaaje. Ukivaa nguo ya maua maua, Tena sasa kama rangi ya jezi ya Yanga, rangi za nyuki zile. Wale wana rangi ya njano, kijani, rangi ya nyuki. Sasa wewe nyuki, unaona hii?
Christina maneno hayo atakuadhibu.
Unaona hii? Hii ndo rangi ya nyuki sasa.
Kwa hao ndo Yanga, si ndio?
Hii mimi sijui kama ndo Yanga au si, lakini hii rangi ya asali. Kwa hiyo wana jezi ambazo zina rangi ya asali. Hata wakivaa rangi nyeusi, hata wakivaa jezi ya namna gani. Sasa wezi labda wavae jezi yenye rangi kama ya Tabora United. Yaani tukiwa tunaongea nyuki hakumbatiwi, tunakuwa tunazungumza na uhalisia kabisa.
Yaani uhalisia wa Tabora.
Sasa nakuwaje afisa habari alafu sina asali? Sasa afisa habari wa nila asali. Nyuki hakumbatiwi wala nyuki hapigi busu. Kwa hiyo hii ni asali ambayo tunasambaza sisi kampuni ya AMC Group, na kama unavyoona hapa asali, sawa eh?
Na chapa kabisa Mwagala Kisii
Ehe. Na hii ndiyo ladha halisi ya asali ya Tabora.
ya Tabora.
Hapa sisi tumewasogezea karibu. Natoka mkoa wa Tabora. Kwa hiyo nikasema mashabiki zetu na Watanzania wote, najua asali zipo nyingi, lakini asali ya Tabora ndio the best.
Ziko nyingi.
Na ndio maana sisi kampuni ya AMC Group Company Limited tukaona sasa tuwasogezee bidhaa hii karibu. Kwa hiyo hapa sisi tunauza asali mbichi, asali ile original, asilia kabisa ambayo haijachakachuliwa.
Original kabisa. Sasa inatoka
Na ndio maana ndo uzuri wa kuwa na asali ya Tabora.
ya Tabora.
Sawa? Na hapa tunauza asali mbichi na tunauza asali ya nyuki wakubwa na nyuki wadogo, na tunapaki katika package tofauti tofauti. Hii unaiona hapa, hii ni lita 1. Sawa? Lakini pia tuna package ya nusu lita, lakini pia tuna package ya robo lita. Kwa hiyo pia tuna package ya lita 5. Kwa hiyo ukihitaji lita 5 ya nyuki wakubwa unapata, ukihitaji lita 5 ya nyuki wadogo unapata, ukihitaji lita 1 ya nyuki wakubwa unapata, kadhalika na nusu lita na robo lita. Kwa hiyo sisi tunapatikana hapa Tabata Central Point. Ofisi yetu ipo barabarani kabisa. Yaani ukipita tu unakutana na bango na ofisi kubwa ya AMC Group Company of Limited ambao tumeamua kuwaletea bidhaa hii bora kabisa.
Ziko nyumbani kabisa.
Karibu, karibuni sana wateja, karibuni sana mashabiki zangu, tupeane support. Lakini pia ukipata hii asali ya Tabora unaona kabisa hii ni ile original.
Ni nzito kabisa, naiona.
Yaani asali nzito, yaani haina nini wala nini.
Za mjini wanachanganya na maji, si na nini?
Yaani wewe yani sasa hii haichanganywi na maji, yani ni asali pure. Yaani ni asali kama asali. Lakini pia tunauza mpaka masega. Naomba ile container hicho hapo.
Masega ndo nini?
Yes, ya tunauza pia na masega. Haya masega ndio yale ambayo yanatengeneza hii asali. Yaani ni yale ambayo asali imeshatolewa kule, kwa hiyo sasa kabla haijakamuliwa, sawa, tukapake humu ikawa kama hivi kwenye hii chupa. Sasa mimi nakuzia.
Hey. Christina, vipi kuhusiana na kocha? Kocha raia kutoka Kongo, Anicet. Kuna taarifa lazima tuweke wazi, utuweke.
Jamani, hakuna story nyingine zaidi ya kocha.
Hapana. Wananchi kutoka Tabora wana imani na kocha wao, kocha ambaye mchezo wa kwanza aliwafunga Young Africans, kwa sababu Yanga walipoteza mchezo wa kwanza na Azam FC, wakaja wakapoteza na Tabora. Kocha ambaye tuwakumbushe tu watazamaji wa PM TV, wakati Ibenge anaifundisha AS Vita, yeye ndo alikuwa naye bench, kwenye benchi la ufundi. Ni mwalimu ambaye professional, ana uzoefu mkubwa sana. Kuelekea kwenye mchezo huu lazima kuna uhitaji wake mkubwa ambao watu wa Tabora watauhitaji, lakini atakuwepo.
Atakuwepo. Atakuwepo. Kwanza mechi ya Ijumaa atakuwepo na Kagera.
FA.
Yes, FA atakuwepo, lakini pia mechi dhidi ya Young Africans atakuwepo, na kwenye maandalizi ya siku hizi zilizobakia pia atakuwepo. Kwa hiyo hamna shida.
Hamna shida.
Hamna shida.
Okay, mnaenda kucheza na Kagera Mkitoka hapo mnakuja na Young Africans pale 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 Ali Hussein Mwinyi.
Tunacheza pale pale.
Wakati mnapokea taarifa ya uwanja, mnaambiwa kwamba Tabora kuna vitu fulani ambavyo havijakamilika na bodi ya ligi. Tumeona kuna taarifa nyingi sana zilikuwa nje, watu wakasema mipango hiyo inawezekana Tabora wameambiwa ufungie uwanja na Young Africans wasicheze pale ili Yanga akacheze Dodoma, yawe yale yale. Nyie mlipokeaje?
Sisi tulichukulia tu ni sehemu ya stories za mitandaoni. Sawa, eh? Kwa sababu kila mtu anakuwa na engo yake. Yaani tunaishi zaidi kwa kuhisi. Yaani tunahisi sana kuliko kuwa na uhalisia. Sawa? Yaani tunahisi mno. Of course ile taarifa tulikuwa tunaziona, lakini sasa uwanja umefunguliwa. Sijisikia tena mtu mwingine tena akizungumza kuhusiana na kwamba sasa uwanja umefunguliwa, labda tulipiga makelele sana, hapana. Lakini uwanja ulifungiwa kwa sababu kulikuwa na changamoto kama ambazo bodi ya ligi na TFF walielezea na kutupa maelekezo sisi nini cha kufanya ili tuweze kufanikisha mpango wa kufanyia marekebisho uwanja kwa haraka, na baada ya hapo ili tuweze sasa kuendelea kuutumia katika michezo yetu ya nyumbani. Kwa hiyo zile mechi mbili, mechi na JKT, mechi na Transit Camp, mashabiki wetu wa Tabora walikosa ile burudani. Na si kila mmoja tuliumia, management tuliumia sana kwa sababu watu wa Tabora ni timu, ni mkoa ambao unapenda sana michezo. Na Tabora sisi kuhusiana na issue ya mashabiki hatuna kipengele. Yaani mashabiki wao wanakuja, yaani nawapongeza mno kwa sababu hata mechi chezo saa 8 usiku, asubuhi, muda wowote tukisema kwamba ratiba yetu ya mechi ni saa fulani, watu wanakuja uwanjani, wanakuja kutusupport.
Kwa hilo nawapongeza.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kukosa zile mechi mbili kwetu sisi ilikuwa inatuuma, na ndio maana tulifanya jitihada za haraka zaidi ili kufanikisha kukamilisha ukarabati ambao tulihitajika kuufanya, na mwisho wa siku sasa uwanja umefunguliwa na mechi na Kagera watu watauona Tabora United ikicheza tena kwa mara nyingine, lakini pia mechi ya Young Africans wataona tunapokwenda kupata matokeo yetu mazuri kwa maana ya alama 3 dhidi ya Young Africans.
Mama Sisi.
Mimi sipepesi macho. Sipepesi.
Wangu unaikaga clear kabisa.
Yeah, mechi ni ngumu sawa. Hata tukatai. Kwa ugumu wa mechi ni ngumu kwa sababu Yanga wana mechi mbili. Yanga ana mechi na Tabora United afu Yanga wana mechi na Christina Mwagala. Kwa hiyo ni mechi mbili ngumu, mechi mbili ngumu.
Kwa ni mechi mbili.
Yaani wanataka kuprove yule dada alitusema anatunyanyasa kila saa anatuwekea bango. Sasa na wao wanapambana wawe na bango zaidi ya lile.
Kwa lazima waanze kwanza na Tabora afu kuna Christina.
Sasa hilo nawaambia. Alafu kuna Christina sasa Mwagala, tunaenda naye vipi? Kweli yani ninajua kabisa hiyo mechi ya tarehe 2. Yeah, yani naijua nani? Yani naijua vizuri sana hiyo mechi.
Shapokea simu.
Yani naijua wewe tutakunyosha. Ukiingia kwenye peji yangu pale nakwambia mashabiki wa Yanga wanakuja. Wewe dada tutakomesha wewe mwanamke sura mbaya, huolewi. Nakwambia tutakufuka. Yani kila aina, yani nadhani kuna siku hata mtu nilishawahi kuambia jamani, huyu ndo mume wangu. Jamani nimeachika. Jamani yani wao nakwambia wewe sijui sasa sio nataka nitembee na bango.
Christina hapo hapo. Umeongelea comment za mashabiki wengine wakisema kwamba si mume wako si nini na nini. Umekuwa mtu wa ahadi kuelekea kwenye hizi mechi. Kuna mechi ushakutoa ahadi ukasema kwamba kama nitafungwa basi ukatangaza ndoa. Na nakumbuka Ahmed, ilikuwa Masanza Ilikuwa Masanza.
Tangaza ndoa na Masanja. Ilikuwa Masanja.
Lakini pia Christina umekuwa mtu kama ukipigwa na kitu kizito unakuwa rahisi sana kukubali. Nakumbuka mechi ya Simba nilikuwa Tabora, ulifungwa ukakubali. Yes, Simba wametuzidi kwa sababu experience, lakini pia tuliingia kwenye mfumo. Hii hatuendi na ahadi kwenye hii mechi.
Sasa hivi bado leo tarehe ngapi? Leo tarehe 25.
Leo tarehe 25.
Ah, bado sana. Mechi tarehe 2. Wewe unakuja Tabora?
Nakuja.
Tutapeana ahadi. Natoa this time natoa ahadi ngumu. Achana hizi ahadi si za kuolewa, sijawahi kuitamka hiyo ahadi.
Ambayo je kutokea.
Sawa? Sijui kuolewa, hii ahadi nyepesi ya Masanza, ndio mpaka Masanza, ile ahadi nyepesi. This time nimeandaa ahadi ngumu. Sawa?
Sawa.
Ahadi ngumu. Mimi Alhamisi naenda Tabora.
Ngumu.
Kwa hiyo ahadi ya Alhamisi naenda Tabora.
Alhamisi unaenda Tabora.
Kwa hiyo ahadi yangu mimi naenda kuimaliza Tabora.
Tabora.
Nikifika wewe njoo mapema.
Inakuja.
Yaani wewe Tabora njoo mapema utapata ahadi moja ngumu sana.
Okay.
La mwisho, Tabora mnashika nafasi ya 5, mna alama 37. Anayefuata Singida Black Stars alama 44. Lakini mmepoteza mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania tarehe 28, mlishinda na Dodoma Jiji, lakini mlipata sare mfululizo 3. Malengo yenu msimu huu ni kucheza katika michezo ya kimataifa au kujiposition sehemu ambayo hamwezi kwenda chini?
Malengo yetu sisi makubwa ni kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Ndio malengo yetu makubwa. Malengo yetu ya kwanza ilikuwa kuchukua ubingwa, lakini kwa sasa issue ya ubingwa kidogo imekuwa tofauti. Yaani sasa hivi siwezi kuambia mashabiki zetu, watanipiga mawe. Tunataka ubingwa bado, lakini nafasi ya tatu, ya nne, mojawapo lazima itakuwa ni ya kwetu. Ila kwenye zile ya kwanza na ya pili pale bado hatuwezi tukafika kutokana na point tulizokuwa nazo, mechi iliyobakia, mechi ambazo zimebaki na point tulizokuwa nazo, hatuwezi hata tukishinda mechi zote. Maana si ushinde mechi zote, Yanga ashinde mechi zote, Simba ashinde mechi zake zote. Tafsiri kwamba hatuwezi tukawa nafasi ya kwanza wala ya pili. Na badala yake tunachokiangalia kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunarudi sasa pale kwenye ile ahadi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Chacha Matiko kwamba tukimaliza nafasi ya tatu anatupa milioni 200, tukimaliza nafasi ya nne anatupa milioni 100. Sawa eh?
Kuna bonus mmeahidiwa.
Yes, kwa hiyo kuna bonus ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Chacha Matiko. Kwa hiyo ndio hiyo sasa hivi tunaifukuzia. Tunafukuzia milioni 200 au milioni 100. Mojawapo hapo tunahitaji tuipate ili tuweze kutoka pale na mkuu wa mkoa Paul Chacha Matiko hanaga kipengele. Yaani mmeshinda, mmemaliza, bonus alikuahidi hii hapa.
Fungu hili hapa.
Kwa hiyo na uhakika nataka nimalize nafasi ya 4, tupate nafasi ya 4 au ya 3. Najua tukipata milioni 200 mgao wangu pale ninao, milioni 100 mgao pale ninao.
Wewe kila pesa mgao.
Kila mgao upo. Kwa hiyo yes, maisha yataenda.
Unaweza kuzungumza neno moja na mashabiki wa Tabora ambao kuna wengine siku ya hiyo mechi inaweza ikawa Idi Pili, mtu ameshakula pilau anataka kwenda kuangalia burudani, wakati ana asali pembeni analamba, ameshashiba pilau, anataka kushuhudia burudani za Chikola pamoja na Henrietta Makambo.
Ninachopenda kuwaambia Watanzania ni kwamba mashabiki zetu na wadau wa mpira kwa ujumla. Nimeona Idi itakuwa kati ya tarehe 31 au tarehe 1. Idi pili mtoko ni Tabora. Yaani wewe Idi pili usiende wapi, usiende wapi. Yaani wewe Idi pili mtoko ni Tabora. Kama umenunua nguo yako mpya, umevaa, umependeza, vaa jezi yako ya Tabora United, njoo Ali Hassan Mwinyi, tunakwenda kwenye mtoko wetu wa haja. Unajua mtoko wa haja? Yeah, yaani tunakwenda kwenye mtoko wa haja ambao Watanzania wote macho na masikio wanatazama Tabora United. Kama ambavyo tunavyosubiria sikukuu ya Idi kwa hamu, kama ambavyo tunavyosubiria sikukuu ya Pasaka kwa hamu, vivyo hivyo wadau wa mpira wanaisubiria kwa hamu sana mechi ya Tabora United dhidi ya Young Africans. Na mimi narudia tena, kipigo kiko pale pale. Najua watakuwa, najua wananifuatilia, wananisikiliza, wanajiandaa. Sasa wao wajiandae tu kucheza mpira. Sawa eh? Na narudia, sisi tunawaambia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hauhitaji mabouncer kwa ajili ya kulinda. Ule uwanja unajilinda wenyewe.
Mabouncer?
Mabouncer kulinda uwanja? Ali Hassan Mwinyi au ule uwanja hauhitaji mabouncer ule. Ule uwanja unajilinda wao wenyewe. Yaani unajilinda wenyewe uwanja. Kwa hiyo hata ukija na mabouncer wako 200, wewe njoo nao tu. Kwa sababu hamna kazi ambayo utaifanya. Kwa sababu uwanja unajilinda wenyewe. Sasa wewe ukiwa mbishi ukiingiza mabouncer pale, sisi hatumo. Tushawaambia kabisa. Ali Hassan Mwinyi uwanja mapema, na najua wananisikiliza na wananifuatilia.
Umeshawapa taarifa mapema? Wanakufuatilia.
Yes, kila siku mtu anataka kuangalia hivi Mwagala kaongea nini? Christina kaongea nini? Leo nawaambia kabisa. Na sitaacha kuwasisitizia. Jamani, Ali Hassan Mwinyi ule uwanja hauhitaji kulindwa. Unajilinda wenyewe.
Wenyewe.
Nyuki wamejaa pale. Sawa eh? Yaani nyuki wapo kila eneo. Wewe ukijichanganya umeenda na maji. Kwa hiyo tujitahidini siku ya tarehe 2 tunaanza mechi na tarehe 28 na Kagera Sugar. Lazima tuhakikishe kwamba tunakwenda kushinda ili tuweze kusonga mbele katika hatua ya robo finali. Na baada ya pale tunakwenda kula sikukuu yetu ya Idi pili lazima tule katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Wa Tanzania wote karibu sana, lakini pia karibuni AMC Group Company Limited, uje ujipatie asali yako nzuri kabisa, asali halisia. Hapa tunauza asali ya nyuki wakubwa na asali ya nyuki wadogo. Hii ni asali mbichi, haijapikwa, Haijapashwa wala haijachemshwa. Lakini pia tunawauzia na masega. Ndio uamini kabisa kwamba hii ni asali mbichi yenyewe kabisa, kwa sababu tumekuletea na masega yote unakwenda kuyapata hapa AMC Group Company Limited.
Nyuki akumbatii.
Wala apige busu.
Bwana, nikushukuru sana, na tulikuwa na afisa habari wa Tabora United Christina Mwagala. Lakini pia cha kukumbusha tu usisahau kujiunga na www.pmbet.co.tz kuweza kuchora mikeka yako pale na kuweza kubeti mechi zote ambazo zinachezwa, kama leo mchezo wa Taifa Stars na Morocco ambao utachezwa saa 6:30 usiku kwa upande wa Morocco, ambapo ni usiku wa kuamkia kesho Stars watakuwa wanaingia dimbani, tutaweza kukuta pale. Lakini pia mchezo wa Tabora na Young Africans Aprili 2 utaukuta nao kupitia PM Bet. Lakini pia kubwa zaidi, Idi Pili, Karim Mandonga na Saidi Mbelwa watakuwa pale Ruangwa kwa ajili ya PM Bet Ngumi Kitaa. Mimi naitwa Amani Ndimbo, tulikuwa na Christina Mwagala, afisa habari wa Tabora United, lakini nyuma ya kamera ni director Nyoni. Shukrani.